Nyoya.
Ukipangiwa kucheza na hawa watu lazima uwe na roho mbaya. Ukipangiwa na hawa, sisi tuna timu ya mpira bwana. Na hawa lazima upigane juu chini uhakikishe tunawafunga. Wanadai oh sijui nini, sijui nini. Refa walifunga goli, refa akakataa. Walifika kwenye 18.
Kawanyima penalti.
Hawakufika.
Kawanyima penalti.
Sisi tumeshinda goli la penati. Si tumeshinda dakika nani huyo uwanjani? Sasa unalalamika. Penati unapewaje penati? Mtu anaenda kujidondosha. Mtu anawekewa bodi penati. Na kwanza ile ilikuwa nje ya 18, sio ndani. Wao waliitaka faulo. Faulo ndo ushindi. Sie tulijua tu, walishaona shughuli imeshambatana na mvua, wali utaliwa wima, wafanyaje? Ndo ile lazima watoke unyoya. Tulikuwa tunahakikisha tuwatie tano hapa, na uhakika tungewatia tano.
Tano.
Uhakika tungewatia tano, na hiyo tulikuwa tushajipanga juu chini.
Mmeleta mamluki.
Nani alileta?
Mamluki.
Tumewafunga goli mbili, mimi niko uwanjani. Au wewe ukuona, ulikuwa uangalie na kitambi hiki na wakukusua watu nimewachukua, napiga pasi naangalia huku naweka kule, watu wanashangilia, watu wewe.
Na kitambi au Lakini wanasema kipindi cha kwanza walisusia mechi kwa sababu mamluki walikuwa wengi.
Haya, tumeanza mwanzo, yule goalkeeper tuliomkataa wameanza tu, walimweka goalkeeper Kobisi wakamtoa kabla mpira haujaanza, wakamleta yule ili kutupoteza maboya.
Alisikaumia.
Sisi tumekubali, tukamfunga goalkeeper yule yule. Sasa wewe useme mamluki winga Cholo, Cholo anajua mpira wa kawaida tu. Winga huku mtoto wa Okwi anajulikana, mamluki. Namba 9 Dr. Momi anacheza namba 10. Mamluki yuko wapi? Namba 8 Tobi. Kuna mamluki hapo? Hakuna.
Lakini wamelalamika, tumeona Alikamwe pale.
Kama unaona umeangalia mpira bado dakika 10 wakaanza kuingiza watu 6, mpira ukawa unachezwa kwenye 18 yetu wote yaka yaka. Kila mtu anabinyashua, tutafungwa tutafungwa. Tulivyoingia ndani tukawaona wameongeza na sisi tukatia watu.
Wao mlikuwa nao. Watu mlikuwa nao pembeni.
Mashabiki wa Simba hakuna kwani walokuwa na uchungu kuhakikisha kwamba wasifungwe. Sisi tumeona wamesema sisi walivyobadilika na sisi tukabadilika, kuna ubaya?
Mzalamu
Au ulitaka watu funge 10 wakasogea wametia watu, wamewachukua watoto wao wa Yanga B wameweka timu nzima. Sisi tufanyaje?
Wanasema mlikuwa mna rosto kuwafunga.
Mashabiki wanaojua mpira watakimbia. Hao waloingia hawajafunga hata goli moja. Sisi tumewafunga nikiwa Mzalamu niko ndani. Dr. Mudi anawaweka. Wao Godi Yanga alifunga. Baraka alifunga. Hamna watu. Sifanye masiala.
Mzalamu wanasema mna furaha kwa sababu mmefungwa mara 6, mmetafutia pa kujipozea.
Sio mara hao walikuwa wanasubiria hii watufunge, waseme tumewafunga Simba Queen, tumewafunga timu yao ya wakubwa na mashabiki yao. Tusubiri nani? Hiyo kauli na mabango walishaandaa. Imewatokea puani hapo. Mashabiki tutake jambo letu, ndio maana tunalalamika. Hawa wakiwa wanatufunga mara kwa mara, lazima tupigane kwenye jambo la kuipigania nembo ya Simba. Lazima upambane kwa nguvu zote. Sio nembo ya Simba ukaipiganie tu kiolela. Lazima wachezaji wapambane kweli kweli, wakavuje jasho. Sisi tumevuja jasho, tumewapiga goli mbili.
Kwa maana hii mnatuma salamu kwa kina Mpanzu waelewe.
Wameelewa, washaelewa saizi. Wameona, kwa hiyo wanakaa wanaona da wale mashabiki kama vile wamewafirigisa chini. Sisi tunakosaje kuwafirigisa na uwezo tunao?
Kwa hiyo mechi ya dabi mtafurahi.
Sie leo tushatoka na furaha na haya tulikuwa tunayataka na Mungu amejalia tumeshinda. Tumepigana juu chini kuhakikisha tunawalaza na viatu na tunapoteza furaha yao. Tumewapoteza wote wananuna. Bwana Shetani unasemaje mwanzo?
Mimi naongea ni ukweli. Kama mafes.